Nani? Unamjua Ozo? Ozo unamjua yule anaishi na Wema Sepetu?
Wote.
Ozo. Siku akimpa mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akajifungua mtoto, mwaka huo huo ndo Simba atachukua ligi ya ndani.
Wanasajili Juma.
Nani anasajili chuma? Simba anasajili nani? Simba ili asajili vizuri. Sikiliza niwaambie. Simba ili msajili vizuri. Diamond Platnumz mwanamicheni. Huyu mwanamicheni ya madhahabu kameza mpaka dhahabu. Washabiki wa Simba nendeni mkamteke Diamond, piga piga visu. Chukua vile mipete ile muuze yale macheni mpate zaidi ya bilioni 300. Mkauze zile hela mkasajili wachezaji. Eti Harmonize inakaa kabisa eti oya oya. Jeshi, alafu naonesha macheni. Mkufu ile cheni ya Harmonize ni trilioni 2. Waende wakampige roba hivi, oh, wakipiga kisu. Oh. Harmonize hapo wachukue ile cheni wakauze, wakasajili wachezaji. Hawana wachezaji.
Simba wanakosa pale, Mo yupo.
Mo ana nini? Mo ni baili. Mo ana hela lakini baili. Hana uwezo wa kutoa keshi. Anatoa huko anafanya jamani, hizi hela zitarudi. Hivi huyu chama nani chama sikazeeka. Saido jameni. Jameni mimi huu mpira utanishinda. Mo kaisha. Hamna chochote. Nani? Nani atakuongea nini? Nani? Mangungu. Yule kiongozi wa pale. Yule Mangungu ni bora tu akamchukue nani? Wakamtafuta hata yule nani yule Dazibaba mpaka Dazibaba alishakuwa mtu mzima. Aje awe kiongozi pale anaweza akaisaidia Simba. Mimi nawaambia hivi, wachezaji wa Simba sasa hivi ni raia. Tofautisha raia na wachezaji. Raia Shabalala ni raia. Chama alikuwa mchezaji raia. Hata wewe dada sasa hivi si raia. Unaweza ukaichezea Simba na ukaonekana. Hata huyu mwenyewe sasa hivi ni raia. Unaweza akaichezea. Wachezaji wa Simba wote ni raia. Nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwaambieni matrafiki, mkimwona mshabiki wa Simba anaendesha vyombo vya moto wamzuie, atadondosha watu. Simba wameharibika kisaikolojia, na bila tafutia madaktari wa kuwatibu akili waziweke sawa. Kila nyumba gonge ongongo, karibu wewe shabiki wa Simba, watibu akili. Watibu akili. Simba imeisha.
Kwa nini? Kwa sababu gani?
Dada wewe una milioni 200, ufilisike mpaka ufikishe 20,000, unaharibika kisaikolojia, unaharibika. Simba imeingia klabu bingwa miaka hii, alafu imechukua ubingwa miaka hii, sasa hivi inakuwa hivi no. No, kwa nini wasiharibike kisaikolojia? Kwisha kabisa. Hapa ni da Yanga Africa.
Tuzungumzie mchezo wa leo dhidi ya Tabora United. Una nini cha kuambia hawa nyuki hawa wenye hasira kutoka huko Tabora?
Tabora aleta hasira zake. Asilete. Akiweka hapa mguu kwa Azam. Chuma hii. Niweke yake. Niweke yake. Niweke yake.
Nakusikiliza.
Sasa sikilizeni, washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba akiwemo na William Tabora, leo usipompiga kuanzia chuma moja mpaka 4. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue panga walinoe. Walinoe ile panga we. Alafu waninue magongo haya mawili. Alafu achukue ule mguu. Mwanangu anaitwa Papi, naye ni Simba kindaki mbele ya umma wa watu. Walikata huu mguu, alafu anipe na magongo nitembelee. Na serikali ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania iliyotuletea amani mpaka sasa hivi inazidi kutuletea amani. Ukiona imekuweka jero, jua umeikosea, inatupenda. Ikifika pale singilie, iache washabiki wa Simba walikate mguu, na usiponikata na wakata wao. Nyoko unamwacha anakugonga wewe. Mguu wangu leo ukatwe usipompiga Tabora.